Bwana mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady leo ameamua kutusanua kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea huko South Africa. Kama ambavyo tunajua kwamba sasa hivi ulimwengu mzima upo katika janga hili la corona, au sio?
Kabisa.
Na kitu ambacho kinazungumziwa sasa hivi ulimwenguni pote ni kuhusiana na hili janga. Sasa mwanadada Zarina Hassan, kama tunavyojua kwamba huko South Africa penyewe rais wa nchi ameweza kuamuru kwamba kuanzia kesho ambapo ni tarehe 26 mwezi wa tatu, kila mmoja abaki nyumbani.
26. Kabisa.
Manake aweze kutulia nyumbani kabisa mpaka hili janga litakapokwisha. Na ameamua kufanya vile ni kutokana na kuenea kwa kasi kwa hili janga. Unaambiwa kwamba Jumatatu kulikuwa na watu 402 ambao wote walikuwa wamebainika kwamba wana kirusi cha corona Afrika Kusini huko.
Afrika Kusini huko.
Lakini vile vile Jumanne ikaonekana kwamba kuna watu wameongezeka pia, wamefika watu 554.
Kabisa.
Hawa wote wamegundulika kwamba wana kirusi cha corona. Vile vile ukiangalia Jumatano ambayo sasa ni leo, au sio? Kule wanasema kwamba watu pia wamezidi kuongezeka, na hii taarifa yote ameweza kuitoa Zari kwamba watu wameongezeka mpaka 709, au sio?
Ambao wamepata corona.
Yani ambao wamepata corona. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba hii COVID-19 inazidi kusambaa sana huko South Africa. Kwa hiyo mwanadada Zarina Hassan kitu ambacho amekifanya ni kwamba kutokana na kuenea kwa hili janga la corona, ameamua kuchukua maandiko matakatifu, au sio? Akaambatanisha, aina akafananisha pia na kile kitu ambacho kesho kinaenda kutokea, au sio?
Kinatokea kabisa.
Kwa sababu amesema kwamba kitu ambacho South Africa inaenda kukifanya ndo hicho hicho kitu ambacho hata kwenye Biblia. Unajua Biblia ni kitu fulani hivi au ni kitabu ambacho kina vitu vingi sana.
Kabisa.
Vitu vyote ambavyo vinafanyika hapa duniani basi unakuta mle vishagawahi kuongelewa au vishawahi kuandikwa. Kwa hiyo amesema kwamba kile kitu ambacho kesho South Africa inaenda kukifanya hata kwenye Biblia kipo.
Ndio.
Unaona? Na ameweza kuandika ujumbe fulani hivi wa Kiingereza, lakini tutaenda kusoma kwa Kiswahili. Ameanza kusema kwamba inashangaza ambavyo Mungu wetu ni mkubwa. Anasema kwamba serikali ya South Africa imepanga kwamba lockdown, manake ni kwamba ndo watu waache kufanya kazi, wakae nyumbani, au sio?
Wakae ndani,
Anasema kwamba lockdown itaanza kesho ambapo ni tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2020. Anasema kwamba ukiangalia kwenye Biblia au kwenye Bible, ile Isaya, kitabu cha Isaya sura 26 mstari wa 20.
Ndio.
Anasema kwamba Mungu anasema nenda nyumbani watu wangu, mkajifungie ndani na mjifiche mpaka pale hasira ya Mungu itakapopita. Unaona kwamba nendeni nyumbani watu wangu mkajifungie milango yenu mpaka pale hasira ya Mungu itakapopita. Anasema kwamba hii kitu inashangaza. Unaona kwamba Isaya 20 mstari ule Isaya sura 26 mstari wa 20 ambapo inasema kwamba watu wangu nendeni nyumbani mkajifungie milango yenu mjifiche, au sio, mpaka pale hasira ya Mungu itakapopita. Basi ndo hiki kitu ambacho hata kule South Africa kesho kinaenda kutokea.
Ndio.
Maanake wanaenda kujificha, kujifungia nyumbani kabisa mpaka pale hili janga la corona litakapopita.
Yeah.
Anasema kwamba hiki kitu kinashangaza, lakini kwa upana zaidi anasema kwamba Mungu aliwaamuru watu waende wakajifungie. Ilikuwa ni Egypt, Misri huko, si ndivyo?
Ndio. Kipindi hicho, eh.
Ya kipindi cha Passover.
Yeah.
Sasa kwa wale ambao hawajui maana Passover, hebu watolee ufafanuzi kidogo.
Unajua Passover kwa wale ambao watakuwa wanafuatilia tafsiri halisi ni kwamba ni kipindi fulani ambacho kiliwahi kutokea. Unajua kuna watu ambao walikuwa wanaitwa Waisraeli walikuwaga kwenye kipindi cha utumwa kule Misri. Kwenye Biblia imeandikwa hivyo. Sasa kipindi hicho ni kipindi ambako walikuwa kwenye utumwa. Sasa Farao ndo alikuwa ni mfalme wa Misri kipindi kile. Sasa kilichotokea ni kwamba Farao alikuwa anaambiwa, kuna mtu alikuwa anatumiwa Musa, si ndivyo? Alikuwa anaenda kwa Farao anatumwa, anaenda kumwambia Musa hivi, Mungu kasema hivi. Musa alikuwa ni Musa au ni Haruni, kitu kama hicho, si ndivyo? Alikuwa anaenda kule. Sasa wale watumishi wa Mungu walipokuwa wanaenda kwa Musa, kwa Farao, Farao alikuwa hataki kuwaachia wale wa Misri waondoke zao, kwa sababu anasema kwamba Watu Mungu anawataka Waisraeli wakamtumikie, lakini Farao alikataa. Kilichotokea baada sana ikaonekana kwamba Farao akawa anakaza sana moyo, si ndivyo? Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ilitokea mapigo 10, yani mapigo ya kuumizwa, si ndivyo? Ikatokea mapigo mengi sana, moja wapo ikiwa ni kama vile nzige. Kuna kipindi maji yakageuka yakawa damu, si ndivyo?
Majipu yale.
Kuna vitu kama hivyo vikatokea. Kwa hiyo ikafika kipindi sasa kulikuwa na mapigo yakapita 9. Pigo la mwisho ndo pigo ambalo lilitokea ambako kila mzaliwa wa kwanza kwenye nyumba ya Misri alikuwa anakufa, si ndivyo? Sikumbuki vizuri kama ni mzaliwa wa kwanza wa binadamu tu au na mnyama pia, lakini kitu kama hicho. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba wakati huo sasa ilipofika pigo la mwisho ndio kipindi ambako Waisraeli sasa wakatoka kwenye mikono wa Misri, mikono ya Farao, wakaenda sasa wakaruhusiwa kwenda kumtumikia Mungu, au sio? Sasa kilichotokea ni kwamba kipindi cha mwisho sasa Waisraeli wakaambiwa hivi, yani wakaambiwa na Mungu, si anaongea na wale viongozi, wale watumishi wake, wale watumishi wanaongea na Waisraeli. Waisraeli wakaambiwa kwamba sasa cha kufanya ni kwamba Mungu anataka kufanya pigo, si ndivyo, kwa nyumba zote za Wamisri ikiwa ni pamoja na nyumba ya Farao. Kwa hiyo wakasema kila mzaliwa wa kwanza atakufa kwenye nyumba ya Wamisri.
Sawa.
Kwa hiyo ile ndio ikawa inaitwa Passover, ambayo hii Passover sasa ni kwamba atapita malaika kwenye kila nyumba ya iliyoko Misri. Na ukumbuke kwamba kuna kabila za watu wawili, wa Misri na Waisraeli.
Sawa kabisa.
Kwa Waisraeli wana taarifa, kwa hiyo wakaambiwa kwamba chinjeni mwanambuzi, Kondoo, si ndivyo?
Kondoo.
Hao ni Waisraeli.
Waisraeli.
Kwa hiyo Waisraeli wanachinja kondoo, wanapaka damu hapo mlangoni juu, si ndivyo? Juu ya mlango hapo. Kwa hiyo Waisraeli wote walifanya hivyo. Sasa akapita malaika ambaye sasa alikuwa anaua mzaliwa wa kwanza kwa ile kila nyumba ambayo itakuwa haina ile damu.
Ambayo sasa ni ya Misri.
Ambayo sasa itakuwa kama hauna damu maana yake inajulikana kwamba wewe ni Misri.
Kweli.
Sasa ile swala la kwamba kuua mzaliwa wa kwanza kwenye nyumba ambayo haina damu, na akifika kwenye nyumba yenye damu anapita anajua hii ni ya Misri, lile swala ndio likawa linaitwa Passover. Sasa kipindi hiki ambacho sasa kwa upande wa Zari yeye anazungumzia ni kipindi ambako watu wako ndani sasa, si ndivyo? Watu wote wako ndani, yeye amerelatisha, amehusisha sasa na kile ambacho sasa hivi kinatokea.
Sasa anaendelea kwa kusema kwamba yani Mungu akawa command au Mungu akawaamuru, si ndivyo? Ya kwamba watu waingie ndani au wa lockdown Huko Misri, au sio?
Kabisa.
Anasema kwamba pale ambapo malaika wa kifo alipokuwa akipita, Wanaisraeli walilindwa na damu ya mwanakondoo, au sio?
Ndiyo.
Ya kwamba Wanaisraeli walilindwa na damu ya mwanakondoo. Anasema kwamba hilo tukio liliisha siku ya Alhamisi tarehe 16 mwezi wa 4, au sio? Ndio tukio ambalo liliweza kuisha. Hatukumbuki ni yani akuandika hapa ni miaka gani, lakini anasema kwamba tukio liliisha tarehe 16 mwezi wa 4 siku ya Alhamisi, ndo kitu ambacho kiliweza kutokea, yani kwamba hilo tukio liliisha. Anaendelea kwa kusema kwamba kama sote tunavyojua kwamba lockdown yetu, maanake wa South Africa sasa huko, si ndivyo? Kwamba kama tunavyojua kwamba lockdown yetu inaisha siku 21 zinaisha tarehe 16 Aprili. Maana yake kwamba siku 21 ambazo wamepangiwa kwamba watakaa ndani zinaisha tarehe 16 mwezi wa 4. Unaona, kwa maanake hizi tarehe zimegongana. Siku ambayo hii lockdown yao itakuwa imeisha kule South Africa, siku ya tarehe 16 Aprili ndo hiyo hiyo tarehe ambayo ile Passover, si ndivyo, ya kule Egypt iliweza kumalizika, au sio? Maanake matukio mawili yamegongana. Kwa yule Angel of Death ambapo alikuwa anapita kule kwenye kila mji ambao upo Misri, si ndivyo, ambapo wana wa Israeli walikuwa wanalindwa na damu ya mwanakondoo. Anasema kwamba hilo tukio liliisha tarehe 16, ambapo tarehe 16 hiyo hiyo ndo siku ambayo lockdown ya South Africa itakuwa inaisha. Kwa hiyo anaona ni vitu ambavyo vinaendana kabisa, ni maandiko ambayo yako katika mfumo wa ufunuo hivi, Ni vitu ambavyo vilishatokea.
Ni vitu ambavyo vilishatokea.
Kwa hiyo mwanadada Zarina Hassan ameendelea pia ameandika ujumbe mwingine hapa kidogo unachekesha kwamba kidogo wa Afrika bwana waga hatuko makini, unaona? Yaani kinaweza kikatokea kitu lakini watu tusitilie maanani, yani tunachukulia simple tu, au sio? Ya, ameandika ujumbe kwa kusema kwamba kitu kimoja ambacho wa Afrika wanashangaza ni pale ambapo unaambiwa kwamba kila mmoja haruhusiwi kutoka nje. Lakini kila mmoja unakuta anatoka nje kwenda kushuhudia kwamba je, ni kweli kila mmoja hayupo nje, au sio? Anasema kwamba one good thing about Africa is that when they say nobody should go out, everybody goes out to see if nobody has gone out. Unaona kwamba inasema in Africa sin is breathing.